Tumezungumza umauti na kujiandaa, lakini tupigilie msumari hapo kwa aya moja tu. Allah tabaraka wa taala anasema, wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi wakati wake wa kufa ukifika, hautochelewesha. Ukifika wakati wako utaondoka. Kwa hiyo kila mmoja abaki na msumari, ajue wakati wake ukifika anakwenda. Sasa unakwendaje? Ni wewe na maandalizi yako. Turudi kwenye jambo la uchaguzi. Ndugu zangu, sisi tunaishi katika nchi inayoendeshwa kidemokrasia. Hii nchi haiongozwi na kanuni za dini ya Kiislamu, na wananchi, miongoni mwa wananchi wa nchi hiyo ni sisi Waislamu. Kwa hiyo kama sisi Waislamu tunaishi kwenye hiyo nchi, sheria za hiyo nchi zinatulazimu, huwezi kukwepa wala huwezi kusema mimi simo. Umo. Kama hutaki hama. Sasa katika hali kama hii, Waislamu wanalazimika kuchagua viongozi waadilifu, kwa sababu huu uchaguzi wa sasa wa serikali za mitaa ndio muhimu zaidi, kwa sababu zimeitwa serikali za mitaa kwa sababu ndio zinazoshughulika na watu. Mwakani kutakuwa na uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, lakini mimi na wewe tuulizane, kati ya mbunge, diwani, rais, yule ambaye anashughulika na watu moja kwa moja ni nani? Utakuta ni huyu wa serikali za mitaa. Maanake huyu ukitaka kuuza kitu unaenda kwake, ukitaka kazi barua unaenda kwake, unataka kufuata NCCF utaenda kwake, sijui kuna kesi unataka dhamana utaenda kwake, sijui kuna kitu gani kinataka, vyote utarudi kwake. Sasa huyu wa serikali za mitaa unatakiwa tumweke mtu mwadilifu. Sasa kukiwa na wagombea wawili, mmoja Muislamu na mmoja sio Muislamu, hapa hatuangalii Uislamu wa mtu, tutaangalia uadilifu wa mtu. Akiwa Muislamu tu amegombea mzuri, mwadilifu, huyu tutamtanguliza mbele. Lakini kuna Muislamu na kuna asiyekuwa Muislamu. Huyu Muislamu ni Muislamu tu, lakini mambo yake ovyo ovyo, pale hatumweke aende kuhukumu dini. Tutamchagua hata kama si Muislamu, lakini tunaona huyu ni mwadilifu, tutampeleka pale. Wakati masahaba wamesumbuliwa na Makuraishi kule Maka, Mtume akuambia masahaba kimbilieni Madina, alipoambia yeye baadaye, aliwaambia nendeni wapi? Habashi. Habashi ni Afrika. Kwa mfalme nani? Najashi. Yule mfalme hakuwa ni Muislamu, kana Nasrania. Yule mfalme alikuwa Mkristo, lakini Mtume akawaambia Waislamu, nendeni kwa yule, nendeni kwa yule Mkristo, nendeni kwake. Waislamu wametoka kundi la kwanza watu 11 au 12, wameenda kwa mfalme Najashi, Mkristo lakini mwadilifu, kawapokea, kaa nao, na Makuraishi nao.
Hapa Maka wameamua kukimbilia kwako. Sasa hao watu kwanza hawana serikali na wameasi dini yetu, wametofautiana na wazazi wao, wao wanatukana miungu yetu. Sasa tunashangaa wewe umewapokea, tunaomba uwarudishe. Yule bwana akasema hawa watu hapa hawarudi kwenu, hapa wamefika. Sasa hawa ni Waislamu wa mwanzo kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatafuta salama yao, kawapeleka kwa Mkristo, wamekaa. Lakini si hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sulhu ya Hudaybiyah, wakati anaingia mkataba wa amani, Mtume aisha hapa yuko Madina, kawaachia Makuraishi Maka yao. Sasa wanaingia mikataba ya amani kwamba waache mapigano miaka 10, lakini katika sharti walizokubaliana, kabila lolote la Kiarabu ambao sio Waislamu wakiamua kuungana na Waislamu waungane nao, na kabila lolote watakaoamua kuungana na Makuraishi waungane nao. Kabila la Khuzaa wakatangaza kuungana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale washirikina. Mtume akusema mimi sitaki asiyokuwa Muislamu aungane na mimi. Hakuna hicho kitu. Maadama nuhaqiq masalihul ulya, maadamu kuungana kunahakikisha maslahi mapana ya umma, tutaungana na kila mmoja. Ni sawasawa awe Muislamu au asiyekuwa Muislamu. Na wakati tunaangalia maslahi mapana ya nchi yetu, watu kuwa wamoja, tutaungana na kila jambo litakalohakikisha yale maslahi yanapatikana. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoingia katika mji wa Madina, jambo la kwanza aliwafanya watu wote wawe kitu kimoja, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, katika kuhakikisha kwamba wanalinda mipaka ya Madina dhidi ya maadui na kuhakikisha kwamba maslahi ya watu wote yanapatikana na kila mmoja atabaki anaangukia kile anachokiamini. Kwa hiyo akaingia mkataba na Mayahudi, akaingia mkataba na Wakristo, akaingia mkataba na washirikina katika kushirikiana kuhakikisha kwamba Madina haivamiwi na adui ya aina yoyote ile. Sasa hadha huwa almasalihu alulya, haya ni maslahi mapana yanayoangaliwa. Sasa mtu anaposema kwamba mimi sitaki kushiriki, huyu anakataa kwa maneno, lakini vitendo atashiriki. Ikitokea huyo huyo anasema mimi sasa sitaki kushiriki, akiibiwa anakwenda wapi? Polisi aende, atakwenda. Serikali ya mtaa aende, atakwenda. Sasa umekataa nini na nini unafanya? Hakuna ulichokataa wala hakuna ulichokimbia, na hii sio bidaa wala sio dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafanya haya kama tulivyokwisha eleza. Na wale waliovunja mkataba wa amani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile wale Mayahudi wa Khaibar ambao waliingia nao mkataba kwamba kila mmoja ahakikishe kwamba upande wake hapiti adui, na akija adui sisi wote tuache tofauti zetu, tushike silaha katika kumpiga yule adui. Wale Mayahudi wa Khaibar wakaanza kuandikia Makuraishi wengine na Waarabu wengine wajikusanye, wapitie upande wao kuja kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipovunja ule mkataba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua jeshi kaenda kuwapa adabu, kawapiga na kuwafukuza kabisa katika mji wa Madina kwa sababu hawana maana.
Yake la maslahi ya umma, umma mzima utaungana katika kuhakikisha kwamba maslahi ya umma yanabakia kuwa maslahi na mafsada yanaondoshwa ili umma ubaki kwa salama. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuchagua viongozi waadilifu. Basi mimi hapa sizungumzii rais wala mbunge wala diwani. Itakapokuja msamsao tutazungumza. Hapa tunamzungumzia mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ndio tunadili naye usiku na mchana. Sasa najua watu tunatoka katika mitaa tofauti tofauti huko, kwa hiyo ujumbe umfikie kila mmoja kwamba mchague mtu mwadilifu, usimchague mtu mbaya kwa sababu kakuletea kanga, kakuletea pesa, kakuletea hivi. La, huyo anayekaa pale anatakiwa uhudumie umma basi, bila kujali itikadi zao, dini zao, rangi zao, makabila yao. Yeye ahudumie umma, inatosha. Kwa hiyo tunalo hilo jukumu. Tukimchagua mtu mbaya akatutendea vibaya, tumechagua kwa mikono yetu. Tukimchagua mtu mzuri akatenda vizuri, naye tumemchagua kwa mikono yetu. Na Allah.